Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allah minha. Wa bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amma al-jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Sadaqallahu alazim. Ndipo tulipofika hapa. Katika darasa iliyopita tumeona katika zile jawabu alizompa habari Sayyidina Al-Khidr alayhi salam kumpa Sayyidina Musa alayhi salam, alimwambia masafina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba maskini Mwenyezi Mungu anawaangalia, sio basi kawapa umaskini alafu na matajiri pia Mwenyezi Mungu anawaangalia. Yaani wote viumbe wote Mwenyezi Mungu wako chini ya riaya yake, chini ya uchungaji wake. Wale jamaa wale maskini hali zao tumezisikia zile, kila mmoja akapata na maafa. Na yule Adar, yule mne warabiu Adar, Adar maana mtu anabusha mbombo, anamshipa katika wale walikuwa wamepatwa na maafa ambaye katika ambao fa amma al-ummal walikuwa wakifanya kazi katika wale minhum fa ahaduhum majdhum wa thani awar wa thalithu a'rab wa rabiu Adar. Adar maana anamshipa, anabusha, mafahamu. Wal khamis mahmum la tanqati anhu al-humma dahr الدهر كله وهو أصغرهم. والخمسة الذين لا يطيقون العمل أعمى وأصم وأخرس ومقعد ومجنون. Haya sasa katika tafsiri pale akasema ya'maluna fil bahri biha muajiratan, muajiratan hali kwa wenye kukodisha. Kukodisha yenyewe kama mwenye taksi, mwenye taksi anakodisha taksi, lakini yeye mwenyewe ndio anaendesha gari, achukua abiria anapeleka huku au daladala, sio anakodisha, lakini mwenyewe ndani. Sasa nao wamo ndani wenyewe wanafanya kazi, wanakodisha ile, wanataka kupakiliwa mizigo yao, wanataka kuchukuliwa wao wenyewe kwenda mji mwingine. Kama tulivyosikia ilikuwa inasafiri na kwenda baina Faris na Roma, au sio? Haya. Haya ni maneno ambayo tulikuwa tunataka kuweka sawa. Alafu na ile riwaya ile wanasema waqad arsala ba'dul khawarij kwenye hashia ile, waqad arsala ba'dul khawarij, wametuma barua ujumbe baadhi yao khawarij hao. Tumeeleza khawarij ni nani? Li Ibn Abbas, kumpelekea Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, yasaluhu, akimuuliza, yani mtu mmoja katika wale khawarij akampelekea barua Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, Yasalu, akimuuliza kaifa qatala al-Khidru al-ghulama as-saghira, vipi huyu al-Khidr kamuua mtoto mdogo. Wakad naha nabii sallallahu an qatli auladi al-kuffari, na hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu amekataza kuua watoto wadogo wa makafiri. Fadlan, wachina mbali, an auladi almu'minina, kuua watoto wadogo wa waumini ambao watoto waumini haifai. Vipi? Wakataba ilayhi ala sabili almujarati wataslim, akamwandikia barua naye Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu kumpelekea huyo khawarij katika khawarij, ala sabili mujarati, kwa njia ya kwamba kama anakwenda naye vile wapate kuafikiana vile na vile ilivyokusudia, maana yeye ana malengo yake, wewe unataka twende hivi sio? Basi na mimi nakuja hivyo hivyo. Wataslimi na kusalimu amri, kusalimisha lidawa, kutokana na madai yake yule baadhi yule khawari yule katika khawari, akamwambia in alimta min hali alwildani, ikiwa umejua kutokana na hali za watoto, ma yani ambayo alimahu alimu Musa, ameyajua hayo yule alimu Musa, naye ni Sayyidina al-Khidri, ndio alimu Musa. Falaka an taqtulahum, basi una uwezo wa kuwaua watoto. Yani vipi? Hakutaka kumwambia kwamba ile ilikuwa ni sheria ya wale waliokuwa kabla yetu sisi, na hii sheria yetu sisi sasa hivi inakataza kuua hata watoto wadogo wa kikafiri, wachilia mbali wa Kiislamu. Lakini ilipokuwa swala lake yule jamaa akaleta hivi, kama anataka kumtegesha, basi kaenda kama vile kama kutaka kuwafikiana vile anavyotakia yule. Sasa yeye akamjibu hivi, in alimta, ikiwa umejua, min hali alwildani, kutokana na hali za watoto, ma yani ambayo alimahu aliyojua yeye nani, alimu Musa, yule alimu Musa, nani Sayyidina al-Khidri, falaka an taqtulahum, basi na wewe unaweza kuwaua watoto. Yule kamuua kwa kujua hali yake kwamba mtoto huyu atakuja kuwapoteza wazazi wake wawili, unafahamu eh? Akaua. Sasa kama unayo elimu hiyo akamjibu hivyo yeye. Hakutaka kumwambia ile ni sheria labda ya wale kwa kabla yetu sisi, sheria yetu inakataza, kumwambia, sababu hao walikuwa watu wapotofu hao makhawari. Haya, sasa leo na kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu aliwatizama hawa maskini na kipato chao na kile kichumo chao, kisha akamjibu ile pili, wa malghulamu fakana abawahu mu'mineni, alikuwa wazazi wake wawili waumini. Kwa hivyo kumbe wazazi wakiwa waumini, mafahamu Mwenyezi Mungu anawatizama zaidi waliokuwa waumini kwanza kuliko waliokuwa si waumini. Mtoto mdogo huyu, lakini Mwenyezi Mungu kamuondoshea rehema. Kwa sababu gani? Kishamjua huyu atakuwa ni kafiri dhalim. Na wale waumini wale watu wazima, Mwenyezi Mungu rehema yake kwa waumini saa zote iko karibu na waumini, roho zake na huruma zake, rehema zake. Muumini Mwenyezi Mungu amemrehemu kwa namna nyingi sana. Wewe ukijua kama ni muumini Muislamu, basi ukiona hali inapokwenda na dunia, jua kama Mwenyezi Mungu akurahamu kwa namna nyingi ambayo usiyojua wewe. Ndio mfano alivyorahamu hawa wazazi wawili wa ule mtoto ambaye alikuwa ni mpotofu aliouawa na Sayyidina Khidr, kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba anaangalia sana waumini. Ikiwa mtume kaambiwa kwamba kwa waumini ni rahimu tena, sema moja, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa mtume kwa waumini raufu, je, Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ndiye yeye ndiye viumbe vyake, yeye ndiye sifa hizi hizi alizompa mtume wake ndio zake kwa waja wake waliokuwa waumini. Sasa hawa wazazi hawa Mwenyezi Mungu kawahurumia kwa sababu ile imani yao waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na wewe ukiwa muumini jijue wakati wote kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe. Ukiwa maskini jua Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe. Tazama maskini hao Mwenyezi Mungu alivyowachunga chunga.
Kawalinda mpaka jahazi lao lisije likachukuliwa na mtu alikuwa mtawala kafiri, alikuwa dhalim. Sasa leo anasema anampa tafsiri ile ya jambo la tatu ile kuhusu ukuta, anamwambia wa amma aljidaru ama ule ukuta, fakana lighulamaini, ulikuwa kwa ajili ya wale vijana wawili, yatimaini, mayatima, fil madinati, katika mji. Wakana tahtahu, na ilikuwa chini ule ukuta, kanzun, kulikuwa kuna mali nyingi. Fa arada kanzun lahum, ilikuwa ni mali yao wale watoto. Wakana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao watoto hao wawili alikuwa ni mtu mwema. Fa arada rabbuka, basi ametaka Mola wako, an yablugha, kufikia wale watoto, ashuddahuma, wapate kimo, wawe na shafika umri wa kuwa na nguvu na kutambua mambo, wayastakhrija, na wapate kutoa kanzahuma, ile mali yao yote hiyo, rahmatan min rabbika, hali ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama faaltuhu, anaendelea kusema Sayyidina Khidri, na sikufanya mimi hayo yote ndio tajwa matatu haya, an amri, kwamba imefanya kutoka kwa amri yangu mwenyewe, kwa hiari yangu. Dhalika ta'wilu, hiyo ni tafsiri ma ya yale ambayo lam tasti, hukuweza alayhi juu mambo kama hayo, sabra, kusubiri. Wa amma aljidaru, ama ukuta, fakana lighulamaini, ulikuwa kwa ajili ya wale watoto ghulamaini, watoto wadogo, yatimaini, mayatima. Alghulamu inakuja maana kijana kishakuwa nakaribia kubalehe, na ghulamu wakati mwingine kitoto kidogo, kama ile hadithi ya Mtume sallam aliyosema yughsalu min bawlil jariyati warashu min bawlil ghulami, huoshwa mkojo wa mtoto wa kike aliye mdogo ambaye hajatimiza miaka miwili, mkojo wake utaoshwa. Warashu min bawlil ghulami, na utanyunyuziwa. Maana mtoto mdogo, mtoto mchanga wa kike mkojo wake utaoshwa, awe katimia miaka miwili hajatimia, umefahamu, mkojo wake ni wa kuoshwa. Warashu min bawlil ghulam, na utanyunyiziwa maji mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajatimia miaka miwili na wala hakula chakula, isipokuwa ananyonya maziwa tu ya mamake au maziwa yapo ya ng'ombe, lakini sio maziwa kopo. Na kama kapata kuumwa kapewa dawa haina neno, maji pia hayana neno, mafahamu eh? Lakini isiwe chakula kingine. Sasa pale imekuja aljaria nani, alghulamu. Alghulamu ni mtoto mdogo, hasa ndio hii na ghulamu. Na pia Mtume sana alimwambia nani? Amwambia Sayyidina Abdullah bin Umar, ya ghulam, amwambia ya ghulam, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha maneno, ihfadhillaha tajidhu amamak, yahfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu ndiye atakuhifadhi wewe. Mfahamu eh? Ambaye ya ghulam, inaonyesha kishaanza kuingia kwenye mkubwa, kishafika kwenye baleka miaka 15 ghulam. Sasa hapa ghulam, watoto wadogo, yatimaini, mayatima, walikuwa watoto wao fil madina, katika mji. Hawa watoto hao ismu ahadima, jina la mmoja wao alikuwa anaitwa nani? Asramu. Asramu, alif yani hamza na swadi na re na mim, Asramu. Wal akhar anaitwa Suraimu au anaitwa Swarimu, ndio majina yao, Asramu na Suraimu au na Swarimu. Qawlu fi al-Madina, hiya Madina almu'abbaru anha awalan bilqarya. Mwanzo kule alisema, walisema vipi? Alisema nini Mwenyezi Mungu pale? Anasema hatta idha ataya ahla qaryatin, hatta idha ataya ahla qaryatin, qarya imetajwa kitongoji, na hapa amesema wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimani fil madina. Kule kumetajwa qarya, hapa kumetajwa almadina.
Ndio anazungumza huyu Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, anasema hii almadina hapa almuabbaru anha awalan bilqarya, ndio ile ambayo mwanzo imetamkwa au imefasiriwa kwamba ni alqarya. Alqarya kitongoji au unasema kijiji, sawa eh? Na Madina ni mji, mfahamu eh? Na Misri maana yake jiji, na asima maana yake mji mkuu, city. Mfahamu eh? Sasa amesema hapa hiya almuabbaru anha, hii Madina mwanzo ilifasiriwa ilitamkwa kwamba ni awalan mwanzo kwamba bil qarya kitongoji, tahqiran laha, mwanzo imeitwa kitongoji, hata kama pengine ni Madina imeitwa kitongoji, sababu tahqiran laha, kwa sababu kikidharau kile kitongoji, tahqiran laha, kuidharau kile kitongoji, sababu likauni ahlia, kwa kuwa wale watu wa kitongoji kile lam yudhayifuhuma, hawajawapokea wale sana Al-Khidr sana Musa waandalie kama ni wageni, mafahamu eh? Hajawapokea na kuandalia kama, kwa hivyo mpaka kile kitongoji jina mji ule imeitwa kitongoji, tahkiran, kama kudhalilishwa, kudharauliwa eh? Wa umira anha bil madina, na hapa tuliposema amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Nini Madina? Alhamdulillah, Madina nini makusudiwa Madina hapa? Ndio nasema taadhima laha, kwa sababu kutukuza ule mji, min haythu ihtimaliha, kwa sababu ule mji umekusanya nini? An hadhaini alghulamaini, ndani yake kuna hawa watoto wawili hao, mafahamu eh? An hadhaini alghulamaini, umekusanya ndani ya mji ule umekusanya kuna watoto wawili. Wala abihima, na pia umekusanya yuko baba yao ambao kana abuhuma saliha, baba yao pia alikuwa mwema. Hapa ndio ikaitwa nini? Almadina. Tazama Mwenyezi Mungu mwenyewe anatufahamisha namna ya kutukuza vitu na vitu vingine kuvidharau kutokana na mtu yeye mwenyewe kuleta dharau zake. Umeona? Wakana tahtahu, na ilikuwa chini ule ukuta, kanzun malun madfunun min dhahabin wa fiddatin, mali ambayo imezikwa inayotokana na dhahabu na fedha, iko chini ya ule ukuta. Baba yao aliizika pale, akaiweka maalum hii kusudio lake, watoto hawa wakiwa wakubwa watajulishwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajua hapa hii ni mali yetu ya baba yetu. Sawa? Tayib. Qawluhu malun madfun min dhahab wa fidda, asema hadha ahadu aqwali fi tafsiri al-kanz. Hii ni moja katika aqwali katika tafsiri ya kusema hii al-kanz, kusema kanzun imetwa ni dhahabu na fedha. Wakila wengine wamesema kana ilman, kulikuwa kuna ilmu fi suhufin, imo ndani ambasho kama mbao hivi, ilmu imetiwa ndani mbao kisha imezikwa chini ya ule ukuta, madfunatun, mbao zenyewe zimezikwa pale, sawa. Kila wakila, na kila nyingine sema kana lauhan, ilikuwa ubao. Na hii sofu inawezekana mbasho wengine wanasema ni ngozi, ngozi imezikwa imetiwa chini. Wengine wamesema ni lauhan, ubao sa min dhahabin, lakini ubao wenyewe wa dhahabu. Na ile kule inaweza kuwa ni ubao pia, badala kuwa ni ngozi, kwa ubao pia inaitwa ndio suhuf, itambasho. Wakana wakila wengine wanasema kana lauhan, ilikuwa ni ubao min dhahabin, ubao wenyewe lakini wa dhahabu. Maktubu, umeandikwa fi ahadi janibihi, ubao upande mmoja huku umeandikwa mengine na upande wa pili umeandikwa mengine. Naam, kama ubao huku maneno mengine na huku maneno mengine. Tayib, basi maktubun fi ahadi janibihi, imeandikwa moja katika pande mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim, imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajibtu liman yu'minu bil qadari kaifa yahzan, nimestaajabu mtu ambaye anaamini kadari ipo ya Mwenyezi Mungu kisha anahuzunika. Mfano maandiko maneno hayo, ajibtu liman yu'minu birrizqi, na nimestaajabu kwa mtu ambaye anayeamini kwamba riziki Kaifa yatab, anaamini kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kisha anapata tabu. Anajua riziki ipo na mtoaji ni Mungu, kisha anahangaika, anapata tabu. Ajibtu, upande huo mmoja maandiko katika ulobao, ajibtu lima yuminu bil mauti, mistaajabu mtu ambaye anaamini kwamba mauti yapo. Kaifa yafrah, kisha vipi anafurahi. Ajibtu, pia nimestaajabu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Ajibtu lima yuminu bil hisabi kaifa yaghfal, mstajabu vipi mtu ambaye anaamini kuna hisabu kisha anaghafilika hapa duniani. Anajua kesho kiyama ipo hisabu, alafu anaghafilika. Ajibtu liman ya'rifu ad-dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'innu ilayha, nimestaajabu mtu ambaye anayejua dunia na kugeuka kwake ile dunia, leo mara hivi mara hivi, mashakili ya dunia yale, leo raha, kesho tabu, leo msiba, mara kuna furaha harusi, mara kuna mzima, mara kuna kuumwa. Kaifa yatmainu, vipi anatulizana mtu kama huyo ilea kwenye dunia, anakuwa atulia makini vipi? Halafu imeendelea kuandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ni maandiko katika upande mmoja, na fi janibil akhar, upande wa pili maktubu imeandikwa hivi, anallahu, mimi ndiye yule Allah, la ilaha illa ana, hakuna basi ya kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, wahdi, peke yangu, la sharika li, hakuna jinsi ya mshirika wangu, khalaqtul khaira, mimi nimeumba khairi, washarra, na shari, fatuba, basi furaha iliyoje, liman khalaqtuhu lilkhairi, kuna ambaye nimemuumbia yeye khairi, wa ajraituhu ala yadihi, nikipitisha ni khairi mbele yake mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Walwailu, na adhabu kali imemthibitikia, au ole wake, liman khalaqtuhu lisharri, kuna ambaye nimemuumbia yeye shari, wa ajraituhu ala yadihi, nikaipitisha shari ile mbele yake. Allahumma la tajalna minhu. Kwa hivyo haya ndio maneno yalikuwa yameandikwa katika hizo akwali, qila qila qila. Haya, wakana tahtahu kanzun lahuma, basi na ilikuwa chini ukutone kuna mali yenyewe, malu madfunun min dhahabi wa fidda, mali iliyozikwa kutokana na dhahabu na fedha, lahuma, ya wale watoto wawili wale ghulamaini yatimaini. Wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao ni mtu mwema. Kumbe mtu akiwa mwema analeta manufaa mpaka kwa watoto wake, kumbe mfahamu eh? Kumbe inaonyesha Qur'ani hii ndio inavyotujulisha, wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mwema, basi Mwenyezi Mungu ikasababisha mpaka watoto wanufaike sababu ya kuwa huyu mzazi wao ni mwema. Mfahamu eh? Qila, pamesema innahu abuhuma mubasharatan, huyu ni baba yao hasa, ni mzazi. Wakila, wengine wanasema huwa al-abu sabiu, huyu ni baba wa saba. Babu kutoka baba, babake baba, babake babu, hivyo mpaka juu, baba wa saba, yani babu, sawa. Wakila al-ashir, wengine wanasema baba wa 10. Wakana yusamma Kashiha, alikuwa anaitwa Kashiha, baba yao hawa watoto anaitwa Kashiha. Wasmu ummihima, na jina la mama yao hawa watoto anaitwa nani? Dunia, au anaitwa Dania, sijui inaitwaje. Kuna dali nuni na yeye alif, ima Dunia au Dania au Dinia, ala kulli hali ndio ilivyoandikwa. Wafihi, na katika maneno haya, wakana abuhuma saliha, wafihi, na ibara kama hii, dalilun, kuna dalili ala anna taqwa al-usuli, kwamba uchamungu ya wazazi kwenda juu, baba mababu kwenda juu, tamfau alfurua, unanufaisha kumbe matawi watoto na vijukuu na kwenda chini, mfahamu eh? Na kuna watu wanaongoka kwa sababu ya dua za wale wazee wao juu kule.
Na watu wanaongoka, watu wakubali wasikubali, ndio kweli ulivyo. Sababu Qur'ani ishasema hivi, unafahamu eh? Haina haja kusema sadiki ukitaka au sadiki ukipenda, ukubali tu ukitaka usitaki. Umefahamu eh? Kumbe mzazi akiwa mwema inanufaisha, ikiwa akaomba dua, ya Rabbi, na kuomba watoto wangu hawa unihifadhie mimi, umefahamu eh? Basi yanafanyika hayo. Basi wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao ni mwema. Unaona, hata siku ya Kiyama hawa wazazi hao watawavuta watoto wao. Walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatahum. Mfahamu? Walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wale ambao wameamini wakawafuata wao watoto wao kwa imani tu, wachina mbali amali njema, kwa imani tu kwamba hawa wazee wetu walikuwa Waislamu na sisi Waislamu, wakawafuata kwa imani. Mfahamu? Hapana budi imani na mambo yafanywa amali njema. Mfahamu? Basi alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha nao watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay, wala hatutoacha katika amali yao yoyote, kwamba ati wakichukuliwa wale watoto itakuwa kama labda wao watakuwa wamepungukiwa labda wale, kila mmoja atalipwa ujira wake mkubwa kabisa. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa kile alichokichuma na ikaikwa rehani, atagombolewa na kile alichokichuma mtu. Kwa hivyo mzazi wao huyu alikuwa mwema bwana, ndio ikawa sababu kumbe na watoto kuhifadhiwa. Basi anasema wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao ni mtu mwema. Basi fahufidha, wakahifadhiwa watoto biswalahihi, kwa sababu ya kutengea wale wazazi mzazi wao, umefahamu eh? Fi anfusihima, wakahifadhiwa katika nafsi zao, wa malihima, na mali yao. Mwenyezi Mungu kawachunga chunga mpaka wamekuwa kubwa, na mali yao imehifadhiwa mpaka imekuwa kubwa, wakaitoa ile mali yao. Hii yote ni rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyomalizikia mwisho kutona eh. Fa arada rabbuka, basi ametaka Mola wako an yablugha, kufikia watoto kama hawa, ashuddahuma ay inasa rushdihima, kufikia katika yani hata yablugha an ya'lama inasa ashaddihima, kufikia manake kutambua, kufahamu, kuwafikiana na yule kupata nguvu zao kutokana na kile kibwa alichofikia, wakamalihima ay quwwatihima wa kamalihima, kufikia wakaweza kutambua yule kuwa na nguvu zao na ukamilifu wao, wakajua sasa sisi tumefikia umri na hapa pahala kuna mali yetu. Basi farada rabbuka, kataka Mola wako an yablugha shuddahuma, kufikia kuwa na nguvu, ay inasa rushdihima, kufikia kutambua kule kuwa na ukamilifu wa nguvu zao na ukamilifu wao. Wayastakhrija, na apate kutoa kanzahuma, ile mali yao yote hayo, rahmatan min rabbika, hiyo halikuwa ni rehma kutoka kwa Mola wako. Maf'ulun lahu, maf'ulun lahu, hiyo rahmatan maf'ulun lahu, amiluhu arada, amili wake ni ile arada, maf'ulun lahu rahmatan ni rehma min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Kaendelea kusema wama fa'altuhu, sikufanya mimi haya, ai ma dhukira, hayo yaliyotajwa, min kharqi safina, toka kule kulitoboa lile jahazi, wa qatli alghulami, na kumuua ule mtoto, wa iqamati aljidari, na kusimamisha ule ukuta. Haya sikufanya mimi an amri, ai ikhtiyari, sikufanya kwa khiari yangu, bali bi amri ilhamin min Allah, bali ni kwa amri ya ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamtia ilhamu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, katika yote matatu haya ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakufanya kwa khiari yake. Sayyidina Al-Khidri alayhi salam. Wayastakhrija qawlu wayastakhrija kanzahuma ay min tahti al-jidari, atoe ile mali ambayo mali yao ilikuwa chini ya ukuta. Walaula faala dhalika la dhaa, lau hakufanya hivyo Sayyidina Al-Khidri, ile mali ingepotea, ukuta ule ungeanguka, pangepita mivua, pengine mali ingechimbuka ikapanda juu, watu wakasema oho, mambo haya watu wakaondoka nayo, watoto wakakosa ile mali yao. Lakini Mwenyezi Mungu Kajalia ukuta umesimamishwa ukakaa madhubuti mpaka watoto wakafikia umri wa kuanza kutambua, wakaitoa mali yao wenyewe, sawa eh? Qawluhu bal bi amri ilhami min Allah lam yaqul biwahyin, hakusema kwa wahi. Kwa sababu gani? Ni adamil jazmi bi nubuwati, kukosekana kukaza kwamba huyu Sayyidina Khidri kwamba alikuwa nabii. Kwa hivyo akatumia lugha hii Jalaluddin Mahalli, akasema bi amri bal bi amri ilhamin min Allah, hakusema biwahyin, sawa. Qawluhu dhalika ta'wilu, dhalika ta'wil ay dhalika ay ma dhukira min al-ajwiba athalatha, yani iliyotajwa katika zile jawabu tatu. Haya, dhalika ta'wilu, hiyo ndio tafsiri ma ya mambo ambayo lam tasti, hukuweza alayhi, juu ya mambo hayo, sabra, kusubiri. Yuqalu, husemwa istaa wastataa, bimaana ataqa, kwa maana kwamba ameweza. Istaa ameweza, na istataa ameweza. Fa fi hadha, basi katika hii, wama qablahu, na kabla yake, jam'un baina lughatayn, ni jamu mkusanyiko baina lugha mbili, kutumika istaa na istataa, sawa. Wanuwiat al-ibaratu, na wanuwiat al-ibaratu, na imefanywa sampuli ibara, yani imefanywa namna ya hii ibara, fi aradtu fa aradna fa arada rabbuka. Si tumeona hizi katika ziabu fa aradtu fa aradna fa arada rabbuka, katika hizi jawabu alikuwa anamjibu sana Khidr Sayyidina Musa kumpa tafsiri yale mambo, sawa. Imekuja hii wanumiatin ibaratu, na imefanywa sampuli kutumiwa namna ya hii ibara katika neno fa aradtu, fi aradtu, katika hii fa aradtu nimetaka, fa aradna basi tumetaka, fa arada rabbuka, na ametaka bwana wako au mola wako. Anasema qawluhu wanuwi'at al-ibaru ay al-ibaratu, wanuwi'at al-ibaru ay anna hadha nini at-taghayyur, ghaini kugeuka huku tofautiana, tanwi'u fil ibara, kuna ndio tanwi sampuli zimo ndani ya ibara. Wa baadhum, baadhi yao abda hikmatan, amedhihirisha hapa hikma fi ikhtilafi at-ta'biri, katika kukhtalifiana hii ta'biri ya maneno haya. Wa hiya nayo anna al-ula, ile ya kwanza ile, lamma kana dhahiruha ifsadan mahdhan, ilipokuwa mwanzo ni ufisadi uliokuwa kuharibu, kulikuwa wazi kabisa kuiharibu ile jahazi, sawa. Ilipokuwa kwa adhafahu li nafsihi, ametegemeza katika nafsi yake, haithu qala, aliposema fa aradtu, mafahamu fa aradtu an aiba, sio nataka mimi kulitia aibu ile jahazi. Ndio ilipokuwa ni ufisadi ulikuwa uko wazi kabisa, kaitegemeza kwake Sayyidina Khidr yote. Haithu qala fa aradtu adaban ma Allah, hali ya kuweka adabu kwa Mwenyezi Mungu, asiseme kwa Mwenyezi Mungu ndio alotaka hivyo, sawa. Biqauli, kwa neno lake, fa arada rabbuk nini, fa in kana alkullu minhu, japo yote haya yanatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Wathani ya pili, lamma kana fihi na'u islahin wa na'u ifsadi, ila pili ile ya kumua ile mtoto ndani yake kuna islahi na kuna ifsadi. Abara fiha biqauli fa aradna, akasema tumetaka, mafahamu Maana Mwenyezi Mungu kule mbele kuna islahi ni lake Mwenyezi Mungu ile na lote, lakini katumia fa aradna, mafahamu. Na islahi yenyewe wale wazee wasikapotezwa wale mtoto, sio? Wathalithi ya tatu, lamma kana islahan mahdhan, kwamba ni kutengeza sasa kulikuwa wazi kabisa, hii ni kuna kutengeza. Adhafahu lillahi, akategemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqauli, kwa neno lake, fa arada rabbuka, ambayo hii aya tulisoma leo, fa arada rabbuka, ametaka Mola wako. Kila pamesemwa innal khidra, hakika huyu al-Khidri alayhi salam, lamma arada an yufariqa Musa, Zama alipotaka kufarikiana na Sayyidina Musa kuondoka, qala lahu Musa, Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia Sayyidina Khidr alayhi salam, ausini, nusie bwana, kampa wasia mzito. Qala, akamwambia kun basaman, kwa mtu umebashasha makutabasamu, mfahamu eh? Wala takun dhahakan, sio kucheka, kucheka maana kutoa sauti. Wengine kucheka mara kelele, wengine wanaweza kukamata na kuta kucheka, kafurahi mtu anacheka kupiga makelele. Akamwambia kun basaman, kwa mwenye tabasamu, unatabasamu na Kenya tu hivi. Kiswahili anasema una Kenya eh. Alafu anasema wala takun dhahakan, sio mchekaji kwa unatoa sauti na kucheka. Wadail lajaja, wacha utesi, wacha ugomvi. Walam hiyo amwambia katika wasi yake, acha ugomvi. Kuna watu ugomvi wanaonunua, unafahamu, ila anapenda ugomvi, mtu anatafuta ugomvi. Wala tamshi fi ghairi hajatin, usiende pahala pasina haja. Tabu nyingine, wasia mgumu sana. Anambia wala tamshi fi ghairi haja, usiende pasina haja, wajitokea tu, unakwenda wapi? Hata sijui mnakwenda wapi, ala hata hujui wapi unakwenda. Wala taib ala alkhatiina, wala usiwatie aibu waliokosea, khatayahum, juu ya makosa yao. Usiwatie aibu, mtu kakosa, unaona kwa hivi, usiwatie aibu, ndio matatizo yetu hayo. Wabki ala khati'atika, lia juu ya kosa lako. Kuna makosa umefanya, basi yale wewe fanya uyalilie, kwa nini mimi nimekosa, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lia. Ya ibna Imran, kamalizie mtoto wa Imran, kamalizie wasia mzito. Haya, kwa hiyo dhalika ta'wilu, hiyo ndio tafsiri maya ambayo lam tastati'u, kuweza alayhi, juu ya mambo ambayo sabra, kusubiri. Yuqalu istaa wastataa, usemo kwamba istaa na wastataa bimaana ataka, kwa maana mtu ameweza. Fa fi hadha wa ma qablahu jamun baina lughatayn wa nuwi'at al-ibaratu fi aradtu fa aradna fa arada rabbuka, yote imetetwa kwa sampuli mbalimbali. Wayasalunaka, watakuja kukuuliza wewe, an dhikri alqarnaini, an dhil qarnaini, watakuja kuuliza wewe Mayahudi na huyu Dhul Qarnaini. Qul, sema, saatlu alaykum minhu dhikra, nitakuja Qul, sema, saatlu, nitawasimulia, alaykum, juu yenu, minhu, kutokana na hali yake huyu Dhul Qarnaini, dhikra, habari, nitakusimulieni habari. Unafahamu eh? Nitakusimulieni habari. Naam. Wayasalunaka ay alyahudi, hapa ndani anasema qawluhu yasalunaka ay almushrikuna, washirikina, katika hasha biamri alyahudi, kwa amri ya Mayahudi. Kama kule Mayahudi walipomtuma mwanzo wa sura kule kumuuliza kuhusu habari ya Ashabul Kahfi, sio? Wakamuuliza mambo ya Ashabul Kahfi, wakamuuliza habari ya nini? Mama tatu. Fahamu? Akamwambia nitakujibu ni kesho. Akamwambia insha Allah taala. Na hapa hii kuhusu Dhulqarnaini akamwambia basi ndio hii ndio inatokana na kule kule katika aliyotajwa nyuma kule, sio kwamba nitakuja kuuliza, lakini wametubu hawa na Mayahudi mushrikina bi amri al-Yahudi, kwa sababu ya amri ya Mayahudi. Fal Yahudi sababu fi suali, hawa Mayahudi ndio sababu, hawa washirikina wametomezwa tu. Wa in lam taqa minhum mubashara almubasharatu lahu, japo kwamba hii suala hii alikutuka moja kwa moja kwao kumuuliza Mtume sallam. Fasaha qaulu mufassir alyahud, imesihi Jalaluddin al-Mahalli kusema katika tafsiri yake kwamba Mayahudi imesihi. Usije ukasema kumbe waliouliza ni washirikina. Hawa Mayahudi ndio waliotoa hiyo amri, nendeni mkamuulize huyu bwana. Sawa eh? Wayasalunaka anil, yani ay alyahudu, watakuuliza wewe Mayahudi An Dhil Qarnaini, kutokana na huyu Dhil Qarnaini huyu. Ismuhu, jina lake huyu anaitwa nani? Al-Iskandar. Al-Iskandar ndio jina lake eh? Walam yakun nabia, na huyu pia hakuwa nabii kama Sayyidina Al-Khidr, hakuwa nabii huyu. Wa huwa alladhi, huyu ni yule ambaye bana Al-Iskandaria. Kule Misri kuna sehemu inaitwa Alexandra eh? Na Al-Iskandaria, yeye ndo aliojenga ule mji ule. Tena sasa hivi hapana shaka kumebadilika badilika, lakini ule mji yeye ndo aliojenga, ndio muasisi huyu Dhulqarnain. Tupo wasamaha bismi, akaita jina lake Aliskandaria, lakini wazungu wamegeuza sema Alexandra Al-Iskandari, ndio kaita jina Aliskandaria. Kiarabu wanasema Aliskandaria, sawa. Qawlu wa lam yakun nabiyya, wala kuwa nabii, hai ala sahihi, kauli ilikuwa sahihi. Wainama, hakika si nyingine, kana waliyan faqat, alikuwa wali tu. Naam, wainama kana waliyan faqat, hakika si nyingine alikuwa wali tu. Wama yati, na ambayo yanakuja, mimma yuhimu, ambaye anadhanisha nubuwata, kwamba huyu bwana ni kwa na utume, famuawwalun, hayo kama amefasiriwa tu, wa mahmulu, na mambo ambayo yenye kuwezekana yenye kuchukuliwa, ala ilhami, kwa kutoa ilhamu, wal ilqai fil qalbi, na kutoa katika moyo wake, akajua nini la kufanya, kuambia Mwenyezi Mungu kama huyu Sayyidina Khidri kutoa ilhamu eh? Wadhalika, na hilo ghairu makhsusin bil anbiya, hilo sio jambo lilohusishwa kwa manabii. Wa Iskandari hadha, na Iskandari huyu min auladi Sam bin Nuh, ni katika watoto wa Sam bin Nuh. Wa kana ibnu Ajuz, huyu tunamzungumza huyu Dhulqarnain ambaye anaitwa Al-Iskandar eh? Wa kana ibnu Ajuz, alikuwa mama yake ni mkongwe, laisa laha ghairu, hana mtoto isipokuwa ni huyu tu Al-Iskandar ambaye anaitwa Dhulqarnain, sawa eh? Wa kana aswada al-launi, huyu Dhulqarnain alikuwa mweusi wa rangi. Wa kana ala shariati Ibrahim al-Khalili, alikuwa anafuata sheria ya Nabii Ibrahim ala nabina wa alayhi wa alayhi afdalus salatu wasalam, anafuata sheria ya Nabii Ibrahim. Fa innahu aslama ala yadihi, amesilimu mbele ya Nabii Ibrahim. Fahamu? Amesilimu kwa Nabii. Fa innahu aslama ala yadihi wa daa lahu, Nabii Ibrahim kamwombea dua, wa awsahu biwasaya, akamuhusia kwa nyasia. Wa kana yatufu mahu, alikuwa anatufu pamoja naye, mfahamu, au kutufu Alkaaba au kuzunguka naye katika miji. Wa kana al-Khidru waziruhu, Sayyidina Khidr naye mtu yuko kila zama, Al-Khidr alikuwa waziri wake Dhulqarnain, mfahamu. Wa ibn khalati, na pia ni mtoto wa khalati yake, yani mama yake Sayyidina al-Khidri na mama yake huyu Dhulqarnain ndugu, sawa. Wa kana yasiru mahu ala muqaddimati jeshi, alikuwa anakwenda pamoja na Sayyidina Khidri katika mbele ya jeshi lake ile, akienda na jeshi, tutakuja kusikia mbele habari zake ya jeshi, basi na Sayyidina Khidri pamoja naye Sayyidina Dhulqarnain. Anasema hadha, na huyu bikhilafi Dhulqarnain al-asghari, kinyume na yule Dhulqarnain alikuwa mdogo. Fa innahu min wuldi al-Isi, kutokana na watoto wa huyu al-Isi ibn Ishaqa. Wa kana kafira, Dhulqarnain al-asghari huyu alikuwa kafiri. Asha 1600 sana, ameishi miaka 1600. Watu wa zamani kuishi miaka 1600 kapewa umri. Wa kana qabla masihi bi 300 sana, huyu Dhulqarnain al-Asghari alikuwa kabla kule kuja kwa Nabii Isa kwa miaka 300 kabla, sawa. Haya, tufikie hapo katika yale mundano.
Kisha kuna wa fil Qurtubi qala Wahabu ibn Munabbih kana Dhul Qarnaini rajulan min ar-Rum. Tutakuja kuondokea hapo. Sasa hapa nasema yasalunaka, watakuuliza wewe, ay alyahudu, an Dhul Qarnaini, kuhusu Dhul Qarnaini. Ismahu anaitwa, ismuhu jina lake anaitwa Al-Iskandar, eh? Ismuhu Al-Iskandaru. Walam yakun nabii, hakuwa nabii. Watakuuliza qul, basi sema saatlu, yani saaqusu alaikum, nitakusimulieni nyinyi. Sawa eh? Saatlu, qul, sema ewe Muhammad, saatlu saaqusu alaikum, nitakusimulieni nyinyi, minhu, kutokana na huyo nani Dhulqarnaini, min hali, kutokana na hali yake, dhikra, nitakusimulieni habari. Unafahamu eh? Khubra, habari nitakusimulieni. Alafu tutakuja kuondokea inshallah taala, inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Tutakuja kuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.